Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Yeye ndiye uhai wa maisha. Mungu ndio anaweza kwa kila jambo, na Mungu ndiye anayepanga. Mpangiaji mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anasema leo utaenda kazi, utafanikiwa, na hivyo ndio hiyo itakuwa. Na leo anachukua roho za mtu fulani, leo anaenda hiyo dakika, na malaika mauti anafika pale, anamng'oa roho ya mtu fulani. Hivyo ndio yeye ndio mwezaji, na hakuna mtu anayejua siku ambaye atazaliwa ama siku ambaye atakufa, ataondoka katika dunia hii, ila Mwenyezi Mungu anayejua peke yake. Twende.
Inasema ndiye mwenye uhai wa maisha,
Naam, yeye ndio uhai wa maisha, msimamia kila jambo,
msimamia kila jambo, kusinzia kumshiki wala kulala.
Kusinzia hakumshiki Mwenyezi Mungu ambaye aliyetukuka, ambaye ni lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Twende.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Ni vyake vyote vyenye tunaona pamoja na sisi ni vya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye alisema kun fayakun, kuwa na likawa. Hiyo ndio pawa ya Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu ni mmoja tu, hana mshirika, ambaye ni lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tumeona Mungu wa Uislamu sifa yake, yeye ako kivyake peke yake, anaweza kila kitu, hahitaji usaidizi yoyote kwa viumbe vyake. Yeye anaweza kila jambo na hakuna jambo lolote linaweza mshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Je, naye huyu Nabii Isa ako vipi katika Qur'ani? Nisomee Qur'ani 3:49.
3:49.
Inasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tumchunguze. Je, nawe Isa, wewe Yesu ni nani katika sisi wanadamu?
Inasema Tuanzie 48. Nasema na Mwenyezi Mungu
Twende. Na Mwenyezi Mungu
atamfunza kujua kuandika
Mwenyezi Mungu anasema atamfunza Isa bin Maryam kuandika.
na kujua elimu.
Kwanza anzia 45.
Inaendelea, tuanze 45.
Ehe, penye amezaliwa ametokea vipi?
Hapo hapo sawa.
Twende.
Inasema kumbukeni waliposema malaika,
Na kumbukeni waliposema malaika, e Mariamu,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupatia habari njema
za kumzaa mtoto bila ya mume, mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu
za kumzaa nani? Anaambia nani? Anamwambia kutamka neno tu.
litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Na nimesema sisi tunaamini kwamba Mungu akisema kun fayakun, liwe liwayo na linakuwa, kwa sababu yeye ndiye ako na uwezo wa vyote, yaani muweza wa waweza. Hakuna mtu mwingine ama kiumbe kingine kinaweza simama mbele ya Allah kujidai kwamba hicho kiumbe kinakijiweza. Hakuna, Allah peke yake. Twende.
Inasema jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam,
Naam. Jina lake ni Masihi Isa mtoto wa Mariamu. Qur'ani inathibitisha kwamba huyu Nabii Isa, yani Yesu, ni mtoto wa Mariamu. Ukifika Ibn Isa Ibn Mariam, yani Yesu mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mariamu ndio mama yake Isa, mama yake Yesu. Sasa mtoto wake ni Isa, mama yake ndiye aliyomzaa Isa. Hawezi kuwa Mungu. Ukisikia Mungu anazaa, huyo si Mungu, huyo ni Mungu fake.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Na huyo Isa ni mwenye heshima katika dunia na akhira.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Kweli, kwa sababu ni nabii na nabii ni mwenye muongofu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndio muongoza ambaye anaongoza watu wakati wake. Ni kama sasa hivi rais wetu ni Ruto, yeye ndiye anatuongoza, anatutawala. Akisema jambo hivi lazima tufate. Akisema leo shule zifunguliwe, Kwa sababu amesema, kwa sababu yeye ndio anaongoza Kenya yetu, na lazima tupate vile amesema. Twende,
Inaendelea kusema,
inaendelea kusema nini?
naye atazungumza na watu maneno ya dini.
Na Isa bin Maryam, yani Yesu mtoto wa Mariamu, atazungumza na watu, kwa sababu yeye ni mtu, kwa sababu mamake ni mtu, hawezi kuwa Mungu. Twende.
Inaendelea kusema, naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake.
Naam, kweli Nabii Isa alikuja akazungumza na watu matoto akikuwa mchanga kabisa, hata hajafikisha habari hadi sekunde akaanza kuongea. Hiyo ndio miujiza ya Bwana Yesu, na ni kweli. Qur'ani inasemaje? Funga hapo, nifungulie aya ya 19, aya ya 20 ya 19, 19, 19 Qur'ani, tusikie habari ya Isa wakati amezaliwa alikuwa vipi.
19:19 Al-Karim
Hii ndio mafundisho ya dini ya Kiislamu.
inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na twende.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasema, hakika mimi ni malaika mjumbe wako, yaani Jibril, ili
ili nikupe mwana mtakatifu.
nikupatie habari ya kumzaa Yesu. Twende.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto
Akasema, Mariamu alishangaa, nitawezaje kupata mtoto
hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali?
hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi, wala mimi, wala mimi Mariamu,
Wala mimi, wala mimi, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
mimi si mwanamke mwenye kuzini. Mariamu anajitangaza, na kweli Mariamu, maanake ya hii jina Mariamu ni mtiifu, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kisawasawa. Si alikuwa mwanamke si wa kukataa ibada, alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa, mwenye kuheshimika, kwa sababu ukifanya maagizo ya Mwenyezi Mungu kisawasawa lazima utakuwa mwanamke mtiifu. Mariamu mamake Yesu alikuwa mtiifu kabisa. Twende. Malaika akamwambia, malaika akasema,
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
ni kama hivyo Mariamu unavyosema, lakini na Mwenyezi Mungu amesema
lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu,
haya ni sahali kwangu,
na ili tufanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu,
ili tufanye miujiza, kwa sababu watu walikuwa wamewacha njia ya Allah. Sasa wanarejeshwa kwa sababu nini? Wanaleta huyo mtoto akuwe nabii kwa miujiza kwa wana wa Israeli.
Ndiyo tumefanya hivi,
Ndivyo tumefanya hivi na hili,
na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
na kweli Mwenyezi Mungu ameshasema, na akisema hivyo nitakuwa, kwa sababu maanake Mungu ndiye kiongozi wa viongozi. Akisema jambo lazima lifanyike hivyo vile alivyosema. Twende.
Basi akachukua mimba yake
Basi Mariamu akabeba mjamzito
na kaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
akaondoka na hiyo mimba mpaka mahali pa ambaye
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
anaelekea kuzaa. Uchungu inakuja, kwa maana hiyo ni desturi ambayo mama yetu Hawa alipata, aliambiwa, kwa sababu kutenda ile makosa yenye walitenda, adhabu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa mwanamke, kwa sababu alikataza kumeza hii, kukula ile tunda ya katikati katika Eden huko paradise, wakakula, akaingiza kwa tumbo. Sasa mtoto ukizaa, hapo nilianzia, mwanamke akizaa lazima ahisi uchungu, na mwanaume hakukuwa amemeza tunda lake lilikuwa limekuwa limefika kwa koo, akasema atatoa jasho ya kutafuta riziki, atapata kwa jasho ndio aweze kukamilisha familia yake, alishe familia yake kwa kazi ngumu kutembea. Ndio maana yake saa hii mwanaume anatoka asubuhi afanye vyovyote ili kumridhisha watoto na mke wake. Hivyo ndio inakuwa kutafuta nini? Riziki ya hapo hapo. Hiyo ndio elimu Mwenyezi Mungu Wekea. Ukifanya hivyo utakuwa umepata maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende.
Akawa anazaa na huko anasema,
Akihisi uchungu,
laiti, laiti ningekufa kabla ya haya
laiti, laiti ningekufa kabla haya,
na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Twende.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako
Na usihuzunike Mariamu, hakika Mola wako
amejalia, ani ameweka kijito cha maji chini yako, na litikise kwako shina la mtende,
ameweka na atingike mti wa mtende, ndio dawa kwa ule mwanamke ataelewa Qur'ani, akazingatia hii Qur'ani, akasoma vizuri. Mwanamke yoyote mwenye anaenda kujifungua ama amejifungua mtoto, kitu ya kwanza akikula ile tende dates, inaitwa kwa kizungu ni dates. Yes. Akikula akipata tende tatu, alafu akunywe na maji, ile mauchungu yote ya kuzaa inakuka, alafu kidonda yake inapona kwa haraka. Kwa sababu nini? Ametumia ile tunda ambayo Mariamu aliagizwa na Mwenyezi Mungu alile, na hiyo ndio suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametufunza sisi Uislamu. Tende.
Inasema, na litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Naam, twende. Naam, basi, naam,
Basi ule na unywe, na litue jicho lako,
na uitue jicho yako, furahi, pumua moyo wako Mariamu.
furahi, pumua moyo wako, na kama ukimwona mtu yoyote akuuliza habari ya mtoto huyu,
Haya, hiyo ndio stori ya Isa, yaani Yesu, ilianzia hapo. Twende.
inasema, na kama ukimwona mtu yoyote akuuliza habari za mtoto huyu,
Ukiona mtu, naam, akikuuliza habari za Yesu, tuseme aseme nini?
sema, hakika mimi,
Hakika mimi, huyu ni mtoto, mama wa mtoto, yaani mamake Yesu.
hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu,
Hakika mimi nimeweka nadhiri kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ya kufunga.
Allah. Twende. Naam, amefunga.
Kwa hivyo,
Mariamu alikuwa amefunga, yaani Mungu amemnyamazisha kinywa asiongee lolote. Naam, twende.
kwa hivyo leo sitasema na mtu.
Kwa hivyo leo, naam, twende.
Akaenda naye kwa jamaa zake, amembeba, wakasema,
Mariamu amebeba Yesu akaenda kwa watu wake, wakasema nini?
wakasema, ewe Mariam, ewe Mariam, hakika, hakika umeleta kitu cha
E Mariamu, wewe Mariamu, hakika. Watu walishangaa kwa sababu Mariamu amekuja na mtoto, na walikuwa wanaona Mariamu ni mchaji Mungu. Wakasema umeleta kitu ya ajabu sana hapa katika kijiji yetu,
umezaa bila kuolewa ndoa ya sheria.
umezaa bila kuelewa ndoa ya sheria. Twende.
Ewe dada yake Harun,
E dada yake Haruni,
baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako,
baba yako na mama yako hakuna yoyote alikuwa mbaya,
wala mama yako hakuwa mwasherati.
naam, wala mama yako hakuwa msharati.
Mariamu akawashiria kwake yule mtoto,
Mariamu alikuwa amefungwa kinywa, akaashiriwa kwa mtoto, wamuulize mtoto mchanga kabisa, hata hajafikisha hata siku moja.
wamuulize yeye. Wakasema,
Twende.
wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Wakasema, na hata hapa Mukuru kwa Njenga, yaani msichana alete mtoto halafu awaashirie, apointi kwa mtoto, aseme mtoto leo ndiye anazungumza, watu wote wa kijiji cha Mukuru kwa Njenga watashangaa.
E, maajabu.
Tutaongeaje na kitoto kidogo hata kijamaliza sekunde?
Yule mtoto akasema,
Yesu akasema, kaanza kuzungumza. Hiyo ndio miujiza ya kwanza ya Bwana Yesu,
anaongea akiwa mtoto.
akikuwa kitoto cha siku moja, hata siku moja haijafika.
Yule mtoto akasema,
Yesu akasema tena kwa lugha fasaha ya Kiyahudi, lugha yao kabisa, akasema nini?
hakika mimi, hakika mimi,
Hakika mimi Yesu, hakika mimi Yesu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yaani Yesu anasema yeye ni mja, yaani mja create. Yeye ni ameumbwa na Allah, ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Anasema yeye Yesu hajafikisha hata siku moja. Yesu anajitambua mwenyewe katika Qur'ani, anasema yeye ni mja, yaani yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Twende.
Amenipa kitabu,
Kama angekuwa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, Yesu angesema mimi ama mimi ni Mungu. Yeye anasema yeye ni mja. Maana ya mja kwa lugha Kiswahili sanifu ni yaani yeye ameumbwa na Mungu. Yesu ndiye anasema akikuwa hajafikisha hata siku moja. Twende.
amenipa kitabu
Amenipa kitabu na Mwenyezi Mungu ngoja kidogo.
na
Mwenyezi Mungu ukisikia amenipa kitabu kwamba ametumwa, kwa sababu kitabu kinaenda ni ufunuo, na ufunuo anakuja kuleta habari nzuri kwa wanadamu wote waweze kuelewa Mungu anasema nini, ametumwa kwa sababu gani. Twende.
amenifanya nabii.
Na Yesu alifanya nabii, si yeye Mungu. Mtu akuje hapa aseme Mkurubi Njenga ati Yesu ni Mungu, na hakuna dalili katika vitabu. Sisi Qur'ani imetuelezea kuhusu Nabii Isa tangu azaliwe. Kitu ya kwanza, miujiza ya kwanza Bwana Yesu aliongea akikuwa hata hajafikisha siku moja, na akaongea kwa lugha fasaha ya Kiyahudi, lugha yao yenye walikuwa wanatamka, lugha ya mother tongue, tunaita mother tongue, lugha ya mama yake fasaha kabisa. Na akaambia watu kwamba mimi ni mja wana wa Israeli. Akamwambia mimi ni mja wa Mungu, maanake mimi nimeumbwa na Mungu. Na kiunganishi ukisikia na kazi ingine, mimi ni mtume kwenyu wana wa Israeli. Kweli baada ya kwa sababu Qur'ani inasema ataongea, atafundisha watu maneno mazuri akikuwa mdogo, mtoto mchanga. Na wakati alifika mtu mzima alisemaje? Qur'ani inasemaje? 91:6.
91
Akikuwa ameshakuwa mkubwa. Ndio tuingie kwa maswali.
61 6, niko hapo mwalimu.
6 61 6 verse 6.
6. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam
Yesu ameshakuwa mtu mzima, anawakumbusha wana wa Israeli kwamba anawakumbusha nini?
kuwaambia Mayahudi,
Wanaambia Mayahudi nini?
enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Enyi Bani Israeli, enyi Bani Israeli, enyi Bani Israeli, mimi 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 Mwalimu si Mungu.
Asubutu.
Mimi mimi nani?
Mimi mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Yesu anatangaza akikuwa mtu mzima. Mtu asikuja hapa aseme ama atuulize swali, mbona umesema akikuwa mdogo? Labda alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu ako katika utoto.
Sasa najielewa
Amejielewa, amekuwa mtu mzima na amepatiwa kitabu tayari, anatangaza Injili kwa wana wa Israeli. Na kweli akawaambia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, twende kwenu.
kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu
Hey, akaongezea nyongeza, akawaambia nisadikishaye yalikuwa kabla yangu, yani zamani yenye ilitangulia kabla yeye ilikuwa Torati na Zaburi.
katika Taurati, na kutoa habari njema,
Na pia kuleta a good news. Maanake ya Injili ni maneno mageni na kuleta good news ambayo ni nini? Tende
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia
Na kutoa habari njema mtume atakayekuja Nyuma yangu Isa.
nyuma yangu. Jina lake jina lake jina lake litakuwa Ahmad
Jina lake jina lake jina lake litakuwa Ahmad ama Ama Muhammad.
ama Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya
Hiyo ndio utabiri wa Bwana Yesu aliye, kwa sababu Qur'ani inashuhudia kwamba Nabii Isa si Mungu.
ni moja.
Wewe ukadai Mungu alikuwa na jawabu, alisema nini? Wewe ukidaidai kwamba nisomee 18:1 mpaka 4 ndio tuitishe maswali. Wewe ukijidai tu kwamba ukasingizia Mungu, Mungu amefundisha kwa Qur'ani vizuri. Mungu hakuwacha, aliwaonya ambao watakuja kujidai kwamba kwa kufanya tu miujiza kupitia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miujiza ndio Mwenyezi Mungu ndiye anafanya, anajalia manabii ama nabii ndio anafanya. Kumbe watu wanashuhudia vitu vigeni, wanaona kweli huyu anaweza kuwa mchaji Mungu, anaweza kuwa nabii kweli. Wengine wanakosa elimu, wanakosa haya, wanamwita Mungu. Mungu anasemaje? Twende.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Naam.
Na kiwaonye
Kitabu hiki Qur'ani kinawaonya ambao wanasema nini?
Na kiwaonye na kiwaonye wale wanaosema
Ehe. Ehe. Wale wanaosema nini?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Kinawaonya. Wewe ukisema tu Yesu ni mtoto wa Mungu, umeingia katika makosa. Mungu anakuweka question mark. Ukikufa hali hiyo unapeleka jahannam, kwa sababu utakuwa umekosea.
Inaendelea kusema,
Habari ndugu yangu, simama unisalamie. Haya, tusalimie watu.
Yes, sawa sawa.
Habari zako vijana? Naitwa nani? Simama kidogo.
Nesi.
Nesi. Wewe ni ule Messi wa Argentina ama?
Eh bwana we.
Ne.
Live and direct na Messi leo.
Messi. Yaani ukitoa tu ukiweka M, ukiongeza tu kijitia chini inakuwa Messi, si ndio?
Eh.
Ningeomba tu kidogo. Mbona uko na wasiwasi? Na wewe nisalamie. Habari. Huyu Messi ni muoga sana. Na sisi tulikuwa karibuni hii next week tunachagua jeshi ya vijana kuingia katika training.
Na huyu Messi afaa kabisa kimo chake kwenye jeshi.
Kimo yake hata miaka zile zile. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Je, wewe?
Naitwa Tony.
Tony. Ule kocha wa Chelsea wa kitambo. Na amevaa the Blues kweli.
Never lose.
Juzi walishinda 3-0.
The Blues never lose.
Jana juzi Friday Ijumaa walishinda 3-0. Bila jawabu.
The Blues never lose. Ndio.
Walitinga 1-2, Arsenal wakafurahi wakacheka. Wakasema sisi tuko juu. Jana wakatoka draw 2-2.
Kumbe walikuwa wanangojewa mbele huko.
Mpatie.
Anayo the Blues.
Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Kwa majina mimi naitwa Hassan, dini yangu ni Uislamu. Je, wewe?
Mimi naitwa Tony lakini mimi ni Mkristo.
Sema wewe Mkristo. Unajua lakini umejitoa kwa Ukristo. Sasa utakuwa hauna, si wewe si Mkristo. Ongea na kipaza sauti. Ukisema mimi, nikisema mimi ni Muislamu lakini si Muislamu, nitakuwa nimejiondoka Uislamu, niko kando. Haya, wewe ni Mkristo, si ndio?
Yes.
Uko na swali Tony ya kuuliza Uislamu?
Mimi sina swali.
Mimi ningependa kama una swali, umeshaelewa mafundisho yenye niko nafundisha, nikukaribisha tu kwa Uislamu. Nasemaje? Karibia kwa Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea. Tunajua Mungu ni mmoja. Je, wewe unajua Mungu ni mmoja?
Mimi namtambua Mungu ni mmoja.
Na Yesu, sisi tunasema Yesu ni nabii, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu mimi namjua kama mwana wa Mungu.
Tunaona hapo ndio swali inakuja. Wewe unasema ni mwana wa Mungu? Yesu alionekana?
Yesu alionekana
kabisa Maumbile yake.
Kabisa.
Wewe umeshaona Mungu?
Mimi sijawahi ona Mungu.
Sasa itakuwaje Yesu? Kwani yaani alizaliwa tu na hewa? Kwa sababu Mungu haonekani. Mimi nashangaa ukasema Yesu ni mwana wa Mungu na ukasema vizuri Yesu alionekana na watu wakamuona. Je, atazaliwaje na hewa? Wewe nikikuletea mtoto nikwambie huyu Mungu amemzaa, utanichukuliaje?
Siwezi nikakuchukulia kitu.
Utashangaa. Utashangaa ukweli, lazima ushangae. Kwa nini ushangae?
Juu ni kitu ya kushangaza, yani haijaifanyika yani.
Mungu huwezi kosa. Wacha nikuitie mwalimu. Anayo Omar, kuja usimame hapo mfundishe. Yeye anasema Yesu ni mwana wa Mungu na sisi tunajua Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nataka kumfundishe dakika 5. Hapa ni dakika 5 5 kujibu swali. Unirudishie kipaza sauti ndio tuulize swali ya pili. Kama atakuwa hana, tuulize maswali nje.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mimi naitwa Omari. Ndugu yangu naitwa vipi?
Mimi naitwa Tony.
Tony. Jina kubwa hilo ni Tony Jaa, yule wa sinema ama mgani?
Eh, yeyote.
Haya, sasa wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Eh,
Kati ya Mungu na Mariam, nani alimzaa Mungu? Nani alimzaa Yesu?
Mariamu.
Kwa hivyo Mariam ndiye alimzaa nani?
Mariamu alimzaa Yesu.
Sasa tutamuitaje?
Si mtoto wa Mariamu.
Haya, Mariamu na Mungu wanaitanaje?
Mariamu anaita Mungu Muumba hii dunia yani.
Eh?
Siwezi jua hapo.
Ati?
Sijui.
Haya, hebu mpe huyu. Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18.
Ndio.
Sawa sawa mwalimu, Mathayo 1, mimi niko huko huko.
Mimi nataka nikufunze pole pole mpaka uelewe.
Nimefika, nimeikamata mwalimu, 18 hili hapo, Mathayo 1:18.
Ndio.
Inasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio. Hebu sikiliza Tony, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ngoja nimwekee aone vizuri mwalimu.
Mwekee aone kabisa vizuri hapo.
Sawa sawa.
Ndio.
Tutoke katika masulia, akikubali hewallah, akikataa haya, wama alaina illa albalaghul mubin.
Kabisa. Ndio.
Tuko hapa, inasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ehe. Ndio. Sasa huyu ni Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake
Sasa Mariamu ni mama yake Yesu. Mariamu mama yake
alipokuwa ameposwa na Yusufu,
alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
kabla hawajakaribiana,
Hebu sikiliza Tony, kabla Mariamu na Yusufu hawajakaribiana,
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu,
ndiyo, ndiyo, Yusufu mwana wa Daudi. Hapa Yusufu anaambiwa na malaika, we Yusufu mwana wa Daudi usihofu. Kwa nini?
usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
Usihofu kumchukua Mariamu mkeo.
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo mimba ya Mariam ilikuwa ni kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu kama hajajalia upate mtoto huwezi ukapata, lakini hapa ilikuwa ni uwezo wa Roho Mtakatifu, na hili jambo linathibitishwa pia na Qur'ani. Hebu nipe Qur'ani 3:45.
3:45.
Ndiyo.
3:45 nimefika mwalimu, inasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Ndiyo.
Kumbukeni waliposema malaika,
Hebu sikiliza Tony, hapa ni malaika wanaambiwa na Mwenyezi Mungu, wanasema nini? Twende.
ewe Mariamu,
Wanaambiwa Mariam,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anampa Mariam habari njema.
za kumzaa mtoto bila ya mume,
Kwa hivyo Mariam alipata mtoto bila ya mume.
bali kwa kutamkwa neno tu Tokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndiyo, litokalo La kuambiwa pasina Jina lake
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Kabisa, Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu, Yesu ni tamko lilitoka kwa Mwenyezi Mungu la kuambiwa zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Sijui kama unanielewa ndugu yangu, hebu mpe maiki. Kama vile Mungu alisema mbingu zikue na dunia ikue, hivyo tu ndivyo Yesu na yeye anaumbwa na Mwenyezi Mungu. Anaambiwa ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, lilitamkwa na Mwenyezi Mungu la kuambiwa zaa, akazaa bila kuingiliwa na mwanaume. Tony, wewe unasema Yesu ni nani?
Naam. Mimi najua Yesu ni mtoto wa Mungu.
Haya, uko na andiko linasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Bado sijui, sina andiko, but mimi kitu najua ni Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu akiwa mwana wa Mungu, na Mariam ni nani?
Mariamu ni
Mariamu ni nani? Ni mama ya Yesu, si ndio?
Naam.
Haya, sasa Mariamu na Mungu wataitanaje?
Haiwezi kuwa mtu na mkewe.
Haya, kwa hivyo Mariam ndiye aliyemzaa nani?
Yesu.
Kwa hivyo Mariam ndiye aliyemzaa nani?
Yesu.
Sio nani?
Sio Mungu.
Bas, kitu rahisi hivyo, ni tamko lilitoka kwa Mwenyezi Mungu, akaambiwa zaa, akazaa bila kuingiliwa, na jina lake likakuwa ni Isa bin Mariam. Nafikiria umenielewa, maana hata Yesu alikataa kuitwa mwana wa Mungu. Hebu mpe mwalimu wangu hapo, hebu nipe Luka 9:18.
Niko hapo mwalimu.
Yesu alikataa kuitwa.
Luka 9. Luka 9:18.
Ndiyo,
Mimi niko hapo 9:18 mwalimu.
ndiyo,
Ninaikamata inasema kitabu kisichokuwa na bismillahi ndani yake.
Ndiyo,
Inasema ikawa alipokuwa akisali kwa faragha,
Hebu sikiliza Tony, hapa ni Yesu alikuwa anasali katika faraga.
wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza,
Ndiyo, ndiyo. Sasa Yesu anawauliza hadharani, anauliza vipi?
Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Ndiyo, makutano haya wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji,
Ndiyo, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji,
lakini wengine Eliya,
wengine wanasema ni Eliya,
na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Aha, twende.
Akawaambia, na nyinyi
Sasa Yesu anageukia wanafunzi wake kama vile uko hapo nani, ndugu yangu unajiita Tony. Sasa Yesu anauliza, na wewe Tony unasema mimi ni nani?
mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Ndiyo.
Petro akamjibu akasema,
Petro kwa kiherehere yake akajibu akasema nini?
ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndiwe Kristo wa Mungu.
Akawaonya,
Sasa hebu sikiliza Tony. Yesu hapa akawaonya.
akawaonya.
Hebu mkaribishie vizuri hapo, ni kama hajawahi ona hapo.
Nimemkaribishia, ngoja kwanza nimwekee vizuri.
Mwekee vizuri aone.
Ndio hapo. Mr. Tony, umeona 21 hiyo. Akawaonya, akawakataza wasimwambie mtu neno hilo.
Akawaonya, akawakataza. We Tony, hebu mpe maiki. Tony, kusema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anakuonya na anakukataza usimuite mwana wa Mungu. Hiyo amekuonya kabisa. Hebu mpe usikie anajiita yeye ni nani. Maliza hapo mwalimu wangu.
Inaendelea kusema, inaendelea kusema, akisema imempasa mwanadamu.
Ndiyo. Soma vizuri wewe. Hebu soma hapo.
Inasema akisema imempasa mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, si wa Mungu, mwana wa Adamu.
Ndiyo. Unasikia Tony? Yesu mwana wa nani? Mwana wa nani? Yesu anajiita mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mwana wa nani?
Adamu.
Akiwa wapi? Tony, Yesu akiwa wapi? Hapa duniani anajiita mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa?
Adamu.
Hebu tuulize, mimi nataka tusafiri na wewe, free ticket, tunaenda mpaka mbinguni.
Bwana wewe,
Tuulize huko, akiwa huko anaitwa nani?
na mimi nataka kwenda huko.
Twende mpaka na msomaji.
Asante.
Matendo ya Mitume 7:55.
Matendo ya Mitume 7:50 na 5. Niko hapo mbinguni nimefika mwalimu.
Nafikiria Soni amejifunga belt vizuri. Maana hapa tunaenda moja kwa moja.
Kuna upepo huko.
Ndio.
Inasema basi waliposikia maneno haya
Ndio. Matendo ya Mitume 7:55.
55 akasema,
Ndio. Ndio.
lakini yeye
Lakini yeye Stefano, hapo ni Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake juu, akakaza macho yake, ndiyo,
akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake juu, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
ndiyo, wa Mungu. Endelea.
Akasema, tazama,
Hebu sikiliza, Stefano anasema tazama, ndiyo,
tazama, naona mbingu zimefunguka
naona mbingu zimefunuka.
na mwana wa
Wa nani?
Adamu, mwana wa Adamu,
Ati mwana wa nani? Kwa hivyo Stefano anamwona Yesu huko akiwa mwana wa nani?
mwana wa Adamu, hapana, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume
Sio mwana wa Mungu, ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani? Mpe maiki.
Mwana wa Adamu.
Kumbe umekubali ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
That's good. Nimefurahi maana umejua Yesu ni mwana wa Adamu, si mwana wa Mungu. Maana Mungu hakuzaa. Kwa sababu Qur'ani imekuja imetufunza hii maneno, Mungu hazai. Hebu mpe mwalimu wangu akuonyeshe hii andiko, kisha mimi narejesha maiki, maana nimeona mafunzo yangu kweli yamefika mahali nilikuwa nataka. Hebu nisomee Qur'ani 112
Niko hapo mwalimu, inasema A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
aya yake ya kwanza hadi ya 4. Safi.
Sema, sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Kwanza Tony, Mungu ni mmoja. Unakubali hivyo?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni haya, teremka mwalimu wangu.
Mmoja.
Inaendelea kusema Mwenyezi Mungu tu, ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Ndio. Mwenyezi Mungu tu kabisa. Hebu mpe Tony. Wanyama wote na binadamu wanamwabudu nani?
Mungu.
Aha, twende.
Kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwanza tunamwabudu, tena tunamuomba na kumtegemea. Haya mambo matatu lazima yaambatane, maana kukikosa kunyesha, wanyama wanakosa chakula, binadamu wanakosa chakula. Tukikosa kumwomba hakuwezi kunyesha. Lazima tupige dua ili mvua ipatikane. Tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Maliza andiko.
Inaendelea kusema hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa,
Ndiyo. Kwanza hapa hakuzaa hey, hiyo ndiyo Qur'ani inakuja inathibitisha kabisa Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hey, hebu mpe Tony.
Anayo.
Tony, kuna mtu anafanana na Mungu?
Hakuna.
Hakuna. Asante sana. Unaonaje sasa wewe ukuwe Muislamu?
Mimi siwezi kuwa Muislamu.
Kwa nini? Ni jambo gani linakutatiza kukuwa Muislamu?
Sipendi.
Eh? Hebu wewe unaijua haki?
Najua.
Unajua haki? Haki ni nini?
Haki ni
Haki ni nini?
Haki ni kitu.
Ni kitu gani haki? Naona ni kama linakutatiza haki. Hebu mpe huyu akuonyeshe haki.
Niko hapo.
Qurani 3:19.
3:19 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tumuonyeshe haki. Ndio.
Hakika, hakika, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hakika, bila shaka, Kwa hivyo haki, bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Uislamu. Kwa hivyo umeona haki. Haki ni nini?
Ni
Uislamu. Mashaallah. Hivi ndugu yangu, mimi nataka sasa tuende kwa masomo ya duniani. Si ni kweli? Hasa tunaingia kwa masomo ya duniani kidogo. Hivi wewe ukienda pale chooni unatumia nini?
Tishu.
Tishu. Una mahali umeandikiwa utumie tishu?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Mbona unatumia tishu? Eh?
Tumia chooni.
Ati?
Natumia chooni.
Pale hufai kutumia tishu.
Maana ni sehemu ya usafi. Unajisafisha vizuri, unakuwa msafi. Hivi nikikuwa na watoto wawili, mmoja ni muoshe kwa maji, mwingine ni mpanguze na tishu. Kuingia mgeni kwangu, mmoja anukie kinyesi, sitaonekana pale kuna mwenye hajasafika pale, kuna mwenye ako na uchafu uchafu, si ni kweli?
Eh.
Kwa sababu ni mgani anaweza kuwa amechafuka pale?
Mwenye ameenda na tishu kwa
Kwa nini?
Hakujipanguza vizuri.
Eh? Tony anapata raha duniani. Hebu mpe mwalimu wangu hapa, mi nataka nikufunze vizuri.
Ataelewa.
Waibrania 9 aya yake ya 10.
Waibrania 9. Waibrania 9:10, niko hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema 9:10 Waibrania.
Ndio. Ndio.
Inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Iseme. Ndio. Hebu mpe. Ukisikia ni sheria jinsi ya mwili, ni sheria jinsi ya roho ama ni ya mwili?
Ya mwili.
Kwa hivyo ni mambo ya nini?
Duniani.
Ya mwili, si ni kweli? Haya, mpe huyu. Endelea.
Inaendelea kusema vyakula na vinywaji.
Ndio. Vyakula Hebu mpe. Ukikula chakula unaenda wapi?
Nenda chooni.
Unaenda haja kubwa au ndogo?
Haja kubwa.
Haya, ukikunywa unaenda haja ndogo au kubwa?
Haja ndogo.
Haja ndogo. Mpe huyu amalize.
Inaendelea kusema na kutawadha na kutawadha kwingine kwingine.
Ndio. Na kutawadha Yaani unatawadha Githurai na Kasarani.
Bwana we.
Githurai na Kasarani. Kutawadha kwingine na kwingine.
Kwingine.
Wewe unatawadha ndugu yangu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini usitawadhe ndugu yangu? Maana maji ni usafi. Unatawadha kwingine na hiyo ndio Biblia.
Kwingine.
Wewe unaamini Biblia?
Mimi naamini Biblia 100%.
Kabisa. Hiyo maneno iko hapo, unaweza yafuata?
Naweza.
Unafuata ama unaweza yafuata?
Naweza ifuata.
Unaweza yafuata?
Eh.
Watu wakikuona umebeba maji na kibuyu kukuru kakara unaingia chooni, watasema wewe ni nani?
Ni mwenda wazimu.
Eh? Ati nini?
Mwenda wazimu.
Kwa nini?
Si kitu ya kawaida.
Ati si kitu ya kawaida. Kwani kuoga mwili unaoga na nini?
Unajua mwili na kubeba maji kwa kwenda kwa choo tofauti.
Eh?
Mwili na kwenda kwa choo tofauti.
Mwili na kwenda kwa choo ni tofauti. Kwani mwili yako ni tofauti?
Si tofauti.
Mwili si ni ile moja.
Eh.
Unatumia maji kuoga, unatumia maji kutawadha. Hebu nikuulize, unaamini Yesu?
Mimi namwamini kabisa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Eh. Muamini yangu yote.
Akisema kitu utapinga?
Siwezi pinga.
Huwezi pinga.
Eh.
Hebu mpe mwalimu wangu hapo.
Niko nayo.
Uko nayo?
Ndio manake.
Hebu nipe Yohana 5:13.
Yohana
13.
5:13.
Ndio.
Niko hapo 5:13 mwalimu, kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Inasema.
Ndio.
Inasema, lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga.
Iseme. Ndio. Ndio. Ehe. Yohana 5:13.
5:13.
Ndio.
Niko hapo mwalimu.
Hiyo ya kutawadha.
13:5.
13:5. Ndio.
13:5 mwalimu.
13:5.
Niko hapo 13:5 inasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa kisha sorry mwalimu, 13:5.
Ndio. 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 Ndio.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Ah, sasa ni hapo sasa.
Ndio maana yake.
Yesu akatia maji katika bakuli.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Ndio. Hebu sikiliza Tony, hapa Yesu anatia maji kwa bakuli, anaanza kuwatawadha wanafunzi kwa miguu. Unasikia?
Eh.
Yesu anafanya nini?
Anza kuwatawadha maji kwa miguu.
Nataka tuende moja kwa moja, usije ukampinga Yesu. Yesu ameanza kutawadha wanafunzi nini?
Maji kwa miguu.
Anawatawadha wanafunzi miguu kwa kutumia nini?
Maji.
Haya, mpe mwalimu aendelee.
Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio.
Hivyo yuaja Simioni Petero,
Hivyo yuaja Simioni Petro, alikuwa mbishi sana huyu.
huyo ndiye
Kama vile unasema huwezi tumia maji. Twende.
huyo akamwambia, Bwana, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Bwana. We Bwana, wanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe
Nifanyalo wewe Petro.
hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Wewe Petro hujui sasa na ambalo nalifanya, lakini utalifahamu baadaye.
Petro akamwambia, wewe
Wewe.
hutanitawadha miguu kamwe.
Yaani Petro anakuwa mgumu sana kama vile Tony anakuwa mgumu hapa. Anasema wewe Yesu hutanitawadha miguu kamwe. Twende.
Yesu akamwambia, kama
Ndio.
nisipokutawadha,
Hebu sikiliza Tony, kama nisipokutawadha.
huna shirika nami.
Hebu mpe Tony.
Anayo.
Unataka ushirika na Yesu?
Si ndio?
Kabisa.
Eh.
Yesu anasema utawadhe. Maana anaambia Petro, kama nisipokutawadha huna shirika na mimi. Wewe utaanza kutawala ndugu yangu.
Siwezi.
Kwa nini? Kwa hivyo hutaki ushirika na nani? Hutaki ushirika na nani?
Na Yesu.
Hutaki ushirika na Yesu? Umemkana life. Watu wa Mukuru kwa Njenga wakikuona.
Sijamkana.
Unamkana Yesu.
Siwezi mkana Yesu.
Unataka ushirika na yeye?
Eh. Nataka.
Bas, bwana unamkana. Hebu nikupe ingine nione kama utamkana saa hii. Hebu mpe mwalimu. 3:11 Luka.
3:11 kitabu ni cha Luka.
Naona anaendelea tu akimpinga pinga Yesu. Wewe unamkataa Yesu, yani kiujanja. Hebu mpe hiyo.
Sawa sawa, acha tuone kama ataikataa nayo.
Tuone kama hiyo naye ataikataa. Ndio. Ndio.
Inasema.
Iseme.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili,
Ndio. Hebu sikiliza Tony, mwenye kanzu ngapi?
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Na mwenye kanzu mbili. Mimi niko na kanzu mbili, mpe maiki. Mimi niko na kanzu mbili, uko tayari kupokea moja?
Mimi siko tayari.
Hiyo ni maneno ya Yesu tena umepinga. Maneno ya Yesu tena umeyapinga. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye. Mimi niko na mbili, uko tayari kuchukua moja?
Mimi siwezi chukua.
Tony, sitaki nikusukume sana. Uko na swali unaweza niuliza sasa.
Na swali hadi ilikuwa niende huko hadi.
Haya, mimi.